Niambie kuhusiana na ile kauli yako ile ya kwamba mimi nikiwa na Prof msiniite legend mbele ya waandishi wa habari. Unajua mimi nilikaa nikaitafakari sana ile. Mimi binafsi yani nilikuwa ninajisiga kichwani like mbona Chidi ni legend? Yani kwa nini mbele ya Prof Chidi hakutaka watu madogo janja?
Sio kwa profesa.
Alafu nikaangalia wale waandishi wa habari walikuwa ni hivi madogo janja ambao ukikuangalia unaona legendary Chidi ile kitaalamu ilikuwa ina
Lejendi.
Sio kwa Profesa J baba. Prof J Joseph Haule, yule legend. Mimi unanihitaji legend? No, sio kwa Prof J. Prof J ni legend, naomba watu waelewe hilo. Mimi sio legend. Legend nikutane na watu wengine, lakini sio nikiwa na Professor J uniite mimi legend. No, Professor J ni legend. Yani kabisa legend.
jitu lililokamilika.
Legendary kabisa. Professor J, Prof Jesus. I say, uogopi ukisikia.
Wamitulinga.
Wa Mitulinga, J wa Mitulinga.
Bana nime
Mwenyezi Mungu amjalie na amsaidie katika njia zake anazopita na vitu anavyokutana navyo.
yeah. Yeah.
Unajua mimi pia nimepata matatizo makubwa sana kwa miaka mingi sana, nimehangaika sana, lakini Prof kapata matatizo ambayo pia ni makubwa sana. Unajua, kwa hiyo Mwenyezi Mungu amlinde na muombea kakangu.
Kuna watu wengi nikutana nao wanasema Chidi Benz nilimuona mara ya kwanza Dodoma, alikuwa na Professor J.
Yeah.
Sijui ni hata Daz Baba kama nisimsemee kwa sababu sikumbuki, sipati ile perfect picture ya nani alisema. Watu wengi legends wanasema kwamba Chidi tulimuona mara ya kwanza akiwa anam back up Professor J.
No. Na Professor J.
Hiyo moment ilikuwaje mzee wangu hiyo?
Sasa sio mara kwanza, yani watu wanachanganya. Nimefanya backup kwa wasanii wengi, nimefanya backup kwa Mwana FA, nimefanya backup kwa Mangwea, nimefanya backup kwa Fid Q, nimezunguka naye Fid Q.
Na Fid Q.
Yes, na Farid. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya backup kwa wasanii.
Hii ya Prof inaonekana ndo kama ilikuwa na baraka niseme.
Nimezunguka naye sana. Profesa tumezunguka sana. Tumezunguka sana. Na Profesa tumezunguka sana. Tumezunguka sana. Tulikuwa wengi, tulianza sisi kina Feruz na nini na nini, baadaye kina Feruz wakapungua, Daz Nundaz ikapungua, ile ikapungua, tukabaki mimi, Profesa Suka, na watu wengine kazi wakapungua tena, tukabaki mimi, Profesa Suka, baadaye Suka kapungua, nikabaki mimi na Profesa. Kwa hiyo nimezunguka naye sana.
Hivi unajua Profesa ni mtu ambaye kwa mimi masikio yangu hajawahi mbele yangu kumzungumzia Chidi negative. Hata ikitokea kwa mfano, ngoja nizungumze mfano mwepesi sana ambao kipindi kile mimi nakuja kwenye industry nilikutana nao. Lile tukio la kwamba kulitokea ugomvi kati ya Chidi Benz na Professor J. Prof yeye anasema kwamba sikiliza, Chidi hakunifanyia ugomvi, ni alibutua meza tu.
Uongo wewe. Sijawahi.
Prof yeye anasema hivyo, ni alibutua meza tu.
Na alikuwa na Black Rhino ile Tabata. Hamna, sifanya kitu. Siwezi kufanya kitu chochote Prof.
Kulitokea nini pale?
Misunderstanding tu, alafu mambo ya kawaida kawaida. Sifa alikuwa yeye na Rhino. Na sifanya chochote. Si misunderstanding, hata si mwenyewe nimesahau. Hakuna, namheshimu sana Prof sana. Na namtakia maisha mema sana.
Yeah. Hivi kipindi kile Prof anapitia changamoto za kiafya. Sijui situation ya Chidi Benz ilikuwaje, lakini ulipata wasaa wa kwenda kumtembelea?
Kwanza situation yangu mwenyewe ilikuwa ngumu mno, yani kiasi kwamba yeye alikuwa mgonjwa na mimi nilikuwa mgonjwa mara 50, umeona bwana.
Yeah.
Hiyo moja. Alafu pili nilikuwa siwezi kwenda kumuona Prof katika hali ile ambayo mimi nilikuwa najua yupo.
Yeah.
Nilikuwa siwezi, hiyo nilikataa, sasa siwezi. Yeye nilikuwa naye Prof kwenye AFCON, uwanja wa Taifa.
Niliwaona
Yeah, we talk, lakini singeweza. Mimi sina, kujua kuna namna uko na mtu ukuwezi, mimi siwezi.
mna connect.
Eti ile kwamba wasanii wako wajifanya wale kumtembelea sio nini? Oh ya, mna miusho tu ile. Watu kwa nataka tu wapige picha wapost. Mimi siwezi.
Wewe ingetokea nini? Yaani ndani yako.
Siwezi, ningelia sana. Siwezi, ningelia sana. Na ningelia. Wao wendawazimu, si watu wanaenda kumtembelea profesa, ujinga ujinga tu. Watu fake fake tu. Ambao hata hawakuwa na hawakuwa na prof hivyo.
Wakati
Mimi ningelia sana. Siwezi. Sasa hivi je siwezi. Yaani namwangalia afu na tunashindwa, tuliongea kidogo lakini hajui mimi niongee naye kwa yani siwezi. Namwangalia, sema. Unajua mimi nimekaa naye sana.
Yeah.
Nimezunguka naye. Kwa hiyo yani siwezi, mimi siwezi hiyo. Nisingeweza. Afu pia nilikuwa na mimi niko kwenye msoto mmoja mbaya sana. Nilikuwa chakali. Sasa zikiwa unawaza hivi hapa nafanyaje?
Yeah.
Naendaje?
Yeah.
Kwa lakini Mwenyezi Mungu amlinde. Sawa.
Prof, hiyo tumemaliza hiyo.
Uliishia kumwombea tu. That's very good. Nakumbuka tulikuwa tunapiga story na Chila, akawa anamzungumzia Chege kwamba kuna show moja ilikuwepo.
Oh, shaba
Ile show kuna watu walikatwa, akapiga yeye pesa peke yake.
Chegelua.
Ambapo mmoja kati ya watu ambao walikatwa kwenye show ambao Chege alilamba mkwanja, we pia ulikuwepo. I wish to know kuna ukweli wowote hapo na kweli
Bana mimi sijui. Yaani hiyo sijui. Hiyo sijui. Si show gani hiyo?
Chila alikutaja, alisema pia Chidi.
Show au dili?
Sasa dili si huwa linazaa show.
Nini ndio hiyo hiyo show.
Dili limezaa show hapo maybe.
Sijui. Hiyo sijui. Unajua saa zingine vitu tunasahau. Afu tunaacha. Sina maneno na Chege dua.
Mwanao.
So mwanangu lakini yani
Unajua kwa nini nimesema mwanao? Wewe ulishawahi kusema siku moja, unajua ukitafuta origin ya mtu utasema Dar es Salaam ni ya CHIDI Benz, Mwanza ni ya Faridi Chege, wapi? Mara Temeke, mara Kigoma.
Unajua kusema mwanangu maana yake Chege mimi nimemzaa. Ndio mwanao.
Rafiki.
Mshikaji.
Una maisha mshikaji. Chege mshikaji, lakini mwanangu sio. Mshikaji Chege mshikaji sana sana tena sana sana Chege sana. Hatuna neno. Chege hatuna neno. Mtu safi sana. Sijui kama kuna matatizo yalitokea hapo nyuma na labda Chila aliona, sijui, sijakaa na Chila muda mrefu kidogo. Mara mwisho nilikutana na Chila alikuwa anasisitiza niende kuswali, kufanya swala ibada.
Okay. Kwa maana taarifa za hiyo dili hukupata.
Hiyo ni sijajua, sijui Chila anaongelea kitu gani. Hapo Kiswahili kinanisumbua.
Unajaribu kwenda ufiki.
Kiswahili kinanipa tabu sana. Mnamaanisha nini? Unaweza kunifafanulia kwa lugha gani?
Ndo kama tulivyosema, ndo hivyo tulivyosema kwamba wewe jina lako lilikatwa.
Ndio hivyo hivyo kwamba watu walikata jina. Watu wamekata jina mzee.
Jina Chege lanikata mimi? Sijui. Sidhani kama aliweza kufanya hivyo. Sidhani, labda sijui. Sasa sijui, lakini mimi naamini Chege tuko sawa, hatuna maneno. Very very good guy. Yeah.
Very nice. Yeah, sawa.
Sawa, tutaendelea hapo mwanangu, acha tuwape taarifa za msingi kwa sababu tunajua tuko kwenye kipindi cha kuelekea kupiga kura au vibana, inabidi watu wawe wanaelewa kitu gani hasa ambacho kinaendelea.
Hivyo hivyo.
Sasa sote tunajua kwamba tupo kwenye kampeni za uchaguzi mkuu na kila mgombea urais ananadi sera zake, na hapa mezani kwangu nipo na vipaumbele vya mgombea wa CCM Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambavyo atavitekeleza ndani ya siku 100 endapo atachaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa moja ya vipaumbele hivyo ni bima ya afya kwa wote. Ndani ya siku 100 za mwanzo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameahidi kwamba ataanza kutekeleza sheria ya bima ya afya kwa wote na kuzindua rasmi mfumo wa taifa wa bima ya afya kwa wote, kutoa matibabu bure kwa wazee, watoto, mama wajawazito na watu wenye ulemavu, lakini pia wale wasiojiweza kabisa. Na serikali pia itaanza kugharamia 100% ya matibabu na vipimo vya kibingwa kwa wananchi wote wasio na uwezo kwenye magonjwa yale yasiyoambukiza JR, ikiwemo saratani, figo, moyo, sukari, mifupa, mishipa ya fahamu. Na tunajua kwamba haya ndo magonjwa ambayo watu wengi hapa Tanzania ama wenye hali ya chini wao wanashindwa kumudu malipo yake kutokana na kuwa na gharama kubwa. Lakini pia amesema atapiga marufuku hospitali yoyote ile ambayo itazuia miili ya marehemu kuchukuliwa na ndugu zake eti kisa marehemu wakati anatibiwa hakumaliza gharama za matibabu. Kwa as long as anakuwa amefariki, basi anataka hiyo hospitali iruhusu sasa watu wamchukue mtu wako na kumsitiri. Lakini pia kipaumbele kingine anasema serikali itaajiri wahudumu wapya 5,000 wakiwemo wauguzi na wakunga ili kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto, which is good kusema kweli.
Very nice.
Very nice, very good.
Umemaliza?
Hapa
Atazuia na bangi. Mama mbona mama inabidi azuie na bangi.
Bangi unahisi kwa nini inatakiwa itiliwe mkazo kuzuiwa na iwekwe kabisa katika vipaumbele vya serikali?
Sasa si bangi bwana, bangi kwani wewe nao unaniuliza kama bangi hujui, hujawahi kuvuta bangi?
Bado.
So, Chidi, unatamani bi mkubwa azuie bangi pia?
Sitamani ni mkubwa afanye chochote. Mimi nimesemea tu. Mimi mipango alopanga hiyo sawa. Ni mkubwa wetu sawa.
Okay.
Sina maneno. Nimeongezea tu atazuia na bangi. Yaani bangi maana una maisha atazuia na madawa kulevya nini, yani vitu hayo ya chini chini huko.
Okay.
Yeah.
Unatamani bi mkubwa azuie kwa sababu mpaka unauliza natamani kitu ambacho unatamani.
Sitamani bwana azuie mwenyewe. Mimi nitamani vipi mawazo yake yeye na mawazo yake.
Anyway, still tuko na CHIDI BENZ kwenye stori zetu hapa, mchizi tulimiss kinoma na I'm happy kuona unaendelea poa, which is very good kusema kweli. Nataka zungumze na wale watu ambao wamehusika kwenye kuhakikisha unakaa poa, kwa sababu tunajua wabaya wapo, lakini pia wema wapo kwenye jamii zetu.
Mimi nashukuru Mungu, nashukuru niko na watu wangu sawa, nina watu wangu ambao niko nao, nashukuru niko sawa, sina maneno, sitaki kuzungumza sana mambo hayo, sitaki kuzungumza sana hayo. Nahisi kama nimeongelea sana itaboa baadaye. Lakini nashukuru niko na watu wangu, niko na washikaji zangu, niko na rafiki zangu wa karibu. Kikubwa ni kwamba niko na rafiki zangu, niko na watu wangu wa karibu. Yeah, kwa hiyo sina neno, niko vizuri, niko sawa.
Nisaidie kuhusiana na hii taarifa ambayo huwa naisikia kwamba Chidi na Diamond Platnumz ni vikombe ambavyo watu yani vyenyewe vinapenda ni kuna smako kati yao, hata iweje, hata mtu awe mbali kiasi gani, ni kama kuna namna huwa wanavutana. Lakini waliopo katikati ya Chidi na Diamond, kwa maana ya management tunasema hivyo, ndo kunapiga cheche, yani kuna namna huwa kuna pigishwa shoti hapa, hawa watu hawakai kwa kutulia
Inatokea hiyo katika maisha, unajua inatokea hiyo, inatokea watu hawezi kujua, au katikati hawajui mimi yani niko vipi na yeye niko vipi. Kwa hiyo mimi nachojua tunaheshimiana, tuko vizuri. Nasibu ni msanii mzuri, msanii mkubwa kwa nchi yetu, ni msanii mkubwa.
sana.
Yeah, kwa hiyo ni msanii mzuri na tunaheshimiana, tunazungumza vizuri, hatuna maneno, tuko sawa. Hakuna kitu kingine ambacho kinatokea. Hao watu wa katikati ni watu wa katikati tu. Wanaendaga baadaye wanahamishwa, ukafukuzwa, ukaenda huku, ukaenda huku, ukahamishwa, ukaonekana aliiba, sijui ya nini, kutoa. Wanakuwa watu wa katikati, tusiwajali hao watu. Lakini niko vizuri na Nasibu. Nasibu niko naye vizuri na napenda anachokifanya, napenda kazi zake anazofanya, napenda nguvu yake anofanya, napenda anavyoendelea na muziki na kila kitu. Ni mtu mgumu naye. Mfupa mwingine yule.
Mfupa mwingine wewe.
Yes.
Tukitoa Nandy, mfupa mwingine Diamond.
Yes.
Nilikuwa natazama moja ya reference za kwenye Planet Bongo East Africa TV miaka kama 15 hapo 16 nyuma, inaonekana ukiwa Ilala unafanya interview na Planet Bongo, Nasibu yupo. Ni mtu ambaye ilifikia hatua wakati upo naye, yani ni mshikaji wako, ilifikia hatua mpaka interviews hakuwa mshikaji.
Hakuwa mshikaji wangu. Alikuwa wadogo zangu ambao wanakuja na kuwa nao tunaongea, sio mshikaji wangu.
Alikuwa ni hakuwa mshikaji kipindi kile, hakuwa mshikaji wako.
Unajua mimi na washikaji zangu babu. Sawa bana. Kwa hiyo sasa watu sio wananielewa. Nasib alikuwa mdogo wangu, yani anakuja brother, vipi bwana, hivi bwana, hivi ni vile hivi hivi hivyo. Sasa sio mshikaji wangu. Akiwa mshikaji wangu sasa nitadanganya kwa sababu naye na washikaji zake.
Kweli. Ni kitu gani kilikusukuma kipindi kile mpaka kwenye interview zako baadhi akawa unampa hata nafasi naye anazungumza?
Sio mshikaji wangu. Napenda ile
Nazungumza kwa kipindi hicho.
si ndio? Nilikuwa namuona, napenda ile nguvu yake, alikuwa na utaka. Mimi nilimwambia siku moja, nilimwambia bwana, unavuta bangi? Sivuti. Unakunywa pombe? Sinywi. Okay. Unatumia kitu chochote? Situmii. Bwana, usije kutumia. Sawa sawa.
Nikwambie
Yani mwambie, sijui kama nakumbuka. Kwa hiyo lakini yeye anataka kazi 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 kazi. Kwa hiyo napenda mimi nampenda mpaka leo. Nampenda Nasibu, anafanya kazi sana. Sawa, vizuri sana. Mimi napenda watu wote wanaofanya kazi vizuri. Wasanii, mimi sina, nimekwambia sina na tatizo na mtu
Yeyote.
yoyote
unless wewe na wendawazimu wenzio mkikaa mseme mna matatizo na
na wewe.
Na Chidi.
alafu inabidi mjione, yani mjione aibu, yani mjiangalie, yani fungua hata zipu, jiangalie ndani nini, jione hivi naongea nini mimi. Yani jiangalie, yani unaposema una matatizo na mimi, jiangalie, yani mimi najiongelesha hapa nashoboka, nafanya yani nafanya nini mimi?
Unajianika. Ndio.
Na matatizo na Chidi.
Ndio.
Ya leo mimi, wewe nani ana tatizo na mimi? Una tatizo na mimi nini?
Imekuwaje?
Nimetoka yani Ilala, nafanya kazi kimpango wangu, nimefanya kazi na watu na wasanii na nani, nimekuja nimetoka mwenyewe na mangoma yangu na mavitu yangu na makazi yangu, nimefanya vitu vya ajabu. Wewe una tatizo na mimi nini? Yani jiangalie, hata uwe nani. Yani ukishamaliza kusema mimi yule unajua hivi na hivi, alafu jiangalie wewe ulivyomaliza kuongea jiangalie. Mimi nimesema nini? Yule jamaa ana tatizo naye gani? Yani gani? Sijai kutukana, hujai kunitukana, sikujali hata useme nini, uwe na nini, yani mimi sijali, unajua? Yani I don't care. Yani sijui una mwanamke gani, mke wako sijui umeza, I don't care.
Una matatizo na mimi gani?
Hivi Jaro na Chidi, hawa watu wa kati hawa ambao tulikuwa tunawazungumzia hapa, wazee wa katikati ambao sometimes huwa wanakwamisha michongo baina ya mtu na mtu, wanakwamisha maendeleo ya sanaa yetu kwa namna gani?
Wazee wa cheche.
Ni watu ambao wanakuwa hawaelewi nature. Unajua Juma nature. Sasa nature.
Hawaelewi nature.
Hawaelewi Juma nature. Yaani hawaelewi nature. Kwa hiyo wako pale kwa ajili ya wao wanavyoona. Unajua mimi nikuja nikamwambia unajua huyu jamaa anasema jamaa gani? Kwa hiyo nature tu. Wanaharibu. Kama nilivyokuambia dakika mwisho nasikia kafukuzwa.
Nasibu alimtimua.
Huyo mtu wa kati ambaye hajamtaja Nasibu.
Sio Nasibu, sio. Nasibu tu nikajua tushatoka toka jana.
Ah, sawa.
Mimi nikajua tushamaliza toka jana kwa sasa.
Ah, sawa.
Yaani namaanisha watu wengi.
So huwa wanakwamisha hao.
Sio tu Nasibu. Watu wengi umeona, watu wengi wanakuwa na watu ambao hawajakutana nao, wamekutana nao ukubwani. Umeona, kwa hiyo mtu anakuwa haelewi. Kuna vitu haelewi. Unaweza kukuta hata mtu ana mind wewe kumpa hela mama yako.
Imagine.
Yes, wapo. Acha naye bwana. Mje sio anko wako nani kakupigia simu. Acha naye. Da, anko azingua sana, piga sana simu. Wewe bwana. Kesho si kama yule. Hayuko radio ile tena, yuko radio nyingine.
Sisi tunarudi hapa na tunaingia saa 3.